Kuna watu wachache wanasema ati ni makosa kuja kufanyia nyinyi empowerment. Hao watu washindwe katika jina la Yesu. Namna hiyo, shetani ashindwe asishindwe? Tunataka tuwaambie hii empowerment tunafanya ni kuinua wale walioko chini wakuje juu, si ni namna hiyo? So wale watu wachache ambao wanaeneza propaganda kwa sababu hawana ajenda ingine, sisi tunajitolea, tunajitolea ile support tunapeana Kenya hii ni kuinua maisha ya vijana na akina mama na wale walioko chini. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Niseme nisiseme? Mimi nimekuja hapa, huyu Papa wa Roma alinifunza mambo kule Senate, na saa hii ni speaker na ni namba 3 Kenya hii. Mnataka Papa wa Roma aendelee na Rais William Ruto? Wangapi wanasema shibiri, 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 nione, nione, nione? Huyu Papa wa Roma, Rais William Ruto, Raila Odinga, Musalia Mudavadi na sisi wote ni jeshi moja ambaye imeleta broad base katika taifa letu la Kenya. Si ni namna hiyo? Ule wa mitego na ule mkabila ako na tabia mbaya mpaka amesambaza tabia mbaya ya ukabila mbovu mpaka kule Amerika. Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Na hana ajenda. Hata mtu mwenye hakumaliza raundi moja anaweza kukuongelesha. Sasa huyu Papa wa Roma na Rais William Ruto na sisi wote tufanye kazi pamoja kwa sababu ya hawa vijana wetu na akina mama. Ya mwisho, si hapa Bungoma na hapa Nandi, si tulipata mbolea subsidized? Si mahindi imeiva? Si mambo ya njaa imeisha? Si vijana wetu na akina mama na familia yetu itaenda mbele? Na mambo ya SHA si inafanya kazi? Sasa hata kama ni na si kuna affordable housing imejengwa, lakini msikuwe na haraka. Najua iko ile Yesu alienda kuunda mbinguni, lakini tuishi hii manyumba ya William Ruto na akina Weta kabla Yesu hajarudi, si ni namna hiyo? Na ile mambo ya sukari, tulikuwa na huyu seneta wenu, tumerekebisha ile sugar sector reforms, na najua inaendelea vizuri, kwa sababu hapa Nandi na Bungoma na Kenya mzima ambao tunapanda mambo ya miwa, tu Rais William Ruto, tukiongozwa na spika wetu Moses Masika Wetangula, AKA Papa wa Roma, tukapitisha sheria ya sugar sector reforms. Tuseme tusiseme? Sasa hii story yote si ni kukula two term tu, si ndio? Si ni kukula two term? Nataka niwaulize, wakati Uhuru alikuwa, aliambiwa must go? Wakati Kibaki alikuwa, aliambiwa must go? Hakuna penye William Ruto anaenda. Si muliona niliambia wale wa kwa kule Senate, si lazima akule two term?